Wananchi wa vijiji 19 kutoka kata 7 za halmashauri ya Morogoro Vijijini wanatarajia kuondokana na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, na hii ni baada ya kuzinduliwa kwa mradi wa maji utakaotatua changamoto hiyo. Teresia Mwanga anatueleza zaidi.
Mradi huo unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 23 za Kitanzania. Akizindua mradi huo, Waziri wa Maji Juma Aweso amewataka wasimamizi na watekelezaji wa mradi huo kuzingatia michoro ya ramani ili wananchi waweze kunufaika.
Design ambazo mnazozifanya lazima mzingatie wananchi ambao wanatoa chanzo cha maji. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, miradi yote ya maji ambayo inatekelezwa kupeleka maeneo mbalimbali, wanufaika wa kwanza lazima ambao wale walinzi wa chanzo cha maji. Kwa hiyo kikubwa ni waombe sana na kuwataka wahandisi wetu wa maji, design za miradi ya maji lazima izingatie maeneo ambapo wananchi ambapo wanapotoa chanzo cha maji. Lazima wao wanufaika wa kwanza, wao ndio walinzi wa kwanza wa chanzo cha maji. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayatoa hapa, lazima wafanye design ya haraka ili wananchi wa Tegetero waweze kupata huduma ya maji safi.
Mkandarasi anayetumika katika mradi huu alianza kazi tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka jana na anategemea kumaliza kazi tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa kifupi, mradi huu umefikia asilimia 40 ya utekelezaji.
Intake ya maji inachukuliwa mto Malonanye, kijiji cha Bagio, kata ya Tegetero, eneo la Mbezi. Lakini huo mradi unanufaisha kata 7, vijiji 19. Lakini kata ya Tegetero yenye vijiji 4 hawanufaiki na mradi huo. Sasa mimi sijawahi kuona yani waambiwe pika chakula lakini usie ili wakale wenzio. Kwa hiyo kilio chetu wa Tegetero ndio hicho.
Kwa sasa mradi huo umefikia asilimia 40 za utekelezaji na unatarajiwa kukamilika Machi 24 mwaka huu. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.